Yo, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media? Matumaini yangu uko kodi, uko poa kabisa. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa hii zawadi ya afya ambayo ametupatia. Tuko wazima, tunapumua, tuko very happy kwa sababu ya uweza wake yeye Allah Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum jamani. Bana, leo nimekuja na big news, big news, big what? Big news kutoka Bad Nation. As you know, Bad Nation kwa sababu imekuwa very very hot. I don't know why wanakwambia kuna nyimbo fulani inanikumbusha kwamba mlete nitamlea, usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto analeta sahani yake. So tumepata kuona baada ya ndugu yetu Marioo pamoja na binti Paula kubahatika kutarajia kupata mtoto wa kike na kufanya big party na nini, lakini kati ya hiyo party tukaona ndio ikachukulika mpaka video ya Hakuna Matata. You know what? Kama hujaangalia ndugu yangu, pita pita kaangalia kiukweli. Kama kubahatika kufika pale ukumbini ndugu yangu utapata kuna mawili matatu. Unaweza katuona hata sisi Fety Media tulikuwepo pale. Bana, kwanza kabisa nimeanza na hiyo nyimbo hapo nikimaanisha nikiwa nataka nilete maana fulani hivi. Kwanza kabisa acha nianze na nukuu ambayo ndugu yetu Marioo amepata kuishare katika Instagram account yake. Ameandika hivi: huu wimbo sijawahi kuona kusema kwa kweli, maana hapa katika kila siku vinatokea vimbwanga, lakini bado umeshika imara, umesimama imara kama tango. Number 1 on YouTube na namba 1 mtaani. This is dope. Thank you for supporting. Umeona eh? Ndugu yetu Marioo tunaona anazidi kumpraise Mungu kwa mambo ambayo yamekuwa mazuri sana kwa upande wake this year tu, baada ya kutangaza bana wako relationship na bibie Paula. Kuna mafanikio fulani fulani tukaanza kuyaona hapo na nini hivi na vile hapa na pale, lakini mwisho wa siku baada ya kutangaza kwamba anatarajia mtoto, basi mambo yakawa mazuri na mengi mengi noma noma. Na hata ukizungumzia swala la nyimbo yake kushika namba 1 trending on YouTube mpaka sasa, kiukweli mambo yanazidi kuwa mambo, na siku 7 tu toka iachiwe, lakini bado iko number 1 trending. Ukiangalia wasanii wengi sana this time pata kuachia ngoma zao, video, audio, lakini still hawajabahatika kumshusha Marioo. So baadhi ya watu wamezungumza kwamba okay, pengine ni baraka za Mungu ambazo ameamua wabariki kutokana kabisa na kiumbe ambacho kimebebwa huko tumboni, kwa sababu tunaona wasanii wengi wengi sana wanakuwa ni watu ambao waoga sana kuitwa kina baba, wengine kuitwa kina mama. So ikifika time hiyo ya ujauzito, kuta wengine wanashauriana bwana chomoa hivi na vile na vitu kama hivyo hapo. So tunazidi kuona ukubwa wa Marioo kwa sasa, na tunazidi kuona akizidi kushine kutokana na penzi lake hilo jipya. Kama nakumbuka ndugu yangu, penzi ambalo lilikuwa limezungumzika sana sana la mama mkwe wake pamoja na Harmonize kipindi hicho, lakini this time around tunazidi kuona penzi lao linazidi kuzungumziwa sana na lime take over. Umeona, ukizungumzia hata ile part walikuwa wameifanya pale, wengi wasanii walikuja kuwa support na nini, si kwa sababu ya umaarufu, lakini hapana, nafikiri ni kuhusiana na masuala fulani fulani tu ambayo Mungu mwenyewe amebless. So wewe ni nani? Wewe ni nani upate kupangua? Yaani humu ndani kuna ndugu yangu hapa JR Austin kusogezea habari kiundani zaidi ikimuhusu huyo ndugu yetu, ikimuhusu ndugu yetu Marioo pamoja na kushika number 1 trending now. Nadhani is very easy kushika trending kwa sasa, na ukiangalia wasanii wengi sana wameacha mangoma, ukizungumzia Darasa pamoja na Zuchu, haya kuzungumzia Bana pamoja na huyu nani Yami, kuzungumzia nani na South Africa, ukimzungumzia yani wasanii wengi sana sasa hivi wametoa ngoma zao. So I don't know, maybe wanaweza kumshusha, lakini kwa siku 7 zote it's not easy kwa kweli. Ndugu yangu, kwanza unazungumzia ndugu yetu kushika trending on YouTube kwa siku 7, video yake ya Hakuna Matata.
Sema ni muda wake kwa sababu kwa kipindi hiki hamna msanii ambaye ametoa hit song. Kwa hiyo ngoma yake ndio imekuwa hit song. Na ukizingatia ni ngoma ambayo imekuwa inakomentiwa yani na wasanii wakubwa wanaikubali, wale akina P Square. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Yeah.
Okay, kwa nadhani kwa upande wako video kama video maana tunazidi kwenda moto kutokana na ile video ambayo walikuwa wameshutia ukumbini and tulikuwa na a lot of famous walikuwepo mule, that's why watu wanazidi kuiview kuona kwamba bana, kumbe msanii wangu naye alikuwepo bana, kumbe mtu fulani fulani maarufu kumbe naye alikuwepo. Au unadhani tu ni ukubwa wenyewe wa ngoma?
Anasema ni ukubwa wa nyimbo kwa sababu Ile yaani imeanza kukubalika audio kabla hata hajatoa video. Kwanza kile kipande tulichokitoa, si umeona ile nani kwenye TikTok huko sio wapi, challenge yake ilikuwa kubwa sana. Yeah, kwa hiyo ni ukubwa wa nyimbo tu. Audio ndio imefanya kila kitu, ila sio si video si nini, kwa sababu wasanii wapo mule hamna. Yeah.
Na kwa haraka haraka, kwa level hii ambayo amefikia ndugu yetu huyu Harmonize, nadhani unaweza kumlinganisha na msanii gani gani hapa East Africa?
Harmonize Marioo. Marioo.
Marioo, yeah, I'm sorry Marioo.
Naweza kumfananisha na sema kumfananisha mtu aisee inakuwa kipengele. Lakini wasanii
Kwa upande wako lakini. Kwa upande wako ningependa kujua.
ambao Marioo ambao labda naweza kufananisha nao labda kina Jay Melody au ndio level moja.
Sitaki uzungumzie kwamba kwa sababu kwamba walitoka the same. Nataka tu uzungumzie kwa sasa hivi haraka haraka. Kwa unavyoona wewe, unadhani yuko katika level za kina nani East Africa?
Mimi nadhani wakitoka wale kina Harmonize, si Alikiba, nani Rayvanny, yupo chini yao kina Ibra.
Okay. Naona kuna kitu fulani ambacho unajitahidi kukwepa hapo. Lakini kwanza unazungumzia kwanza the way alivyokubaliwa ukweni pamoja. Maana tulikuwa tumeona Mama Paula ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumkubali Marioo, lakini this time around tupata kuona na P Funk mwenyewe majani ampata kumposti sana, akimpongeza na nini. Unadhani ni kwa nini imekuwa ni rahisi kwa yeye kukubaliwa sana ukweni?
Kutokana na vile jinsi anavyoishi. Angekuwa labda ni mtu fulani jeuri jeuri nini, ya amefuata protocol za familia ndio maana wanamkubali.
Nadhani kitu gani ambacho kinakwamisha wasanii wengi sana kutokubaliwa ukweni? Aidha ni masuala yao ya kufanya masuala ya usanii mpaka sehemu ambazo hazitakiwi, au tu ni the way wanavyokuwa wanawachukulia chukulia watu kwamba mimi ni superstar so nobody anaweza kanikataa.
Ya sema ndio hivyo, yani shida inakuja hapo. Pengine labda mtu ukishajitambulisha labda ukienda kwa heshima nini, lazima hata ukubali, hata kama msanii unaimba nyimbo gani. Ya lazima tu utakubalika tu ukienda kujitambulisha nini, ukitoa posta nini fresh, yani vitu hizi tu, vitu vingine tu vya kurekebishana kibinadamu, kila binadamu ana makosa yake. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa kuwa umetega sikio lako, macho yako kutufuatilia sisi Fety Media, na wacha nikwambie tumefika tamati kwa sasa, lakini let's meet kwenye next video ambayo hutoka. Mimi sio msanii wa Tanzania ila ni msanii wa dunia. Imetokea Tanzania, nimetokea Tanzania, kwa hiyo visit vyenu vilisti vyenu, sorry, vilisti vyenu vya Big 3 sijui top nini, sitaki, msiniweke. I don't need that, just call me Mr. Global Way. Mkwambia hapo masuala ya kumpanga katika zile listi za kwamba kuna top 3, kuna Diamond, sijui kuna Alikiba, kuna Harmonize, yeye hataki, yani hayuko huko. Yeye sasa hii ni Mr. Global Way. Jamani, ndugu yetu huyu amepata kutetemesha watu akiwa on the way. Watu ni wengi sana wanamsherekea, wanamshangilia ndugu yetu huyu Harmonize, na tumeona comment ya bibi Nandy pale kaweka emoji zake anacheka, anasema da, shemeji utatuua. Hii shemeji kutokana na.